Ni kukaribishe katika channel ya Isaacparuz, na leo nimekuandalia kitu muhimu sana. Hizi hapa ni tende namna hii, na pia tuna maziwa ambayo unayaona hapa, na kimsingi ni maziwa fresh haya, hayajaganda. Kwa hiyo nimekuandalia somo moja la muhimu sana. Kwanza ni jaribu kuweka sawa swala la tende. Unajua tende wakati mwingine unaweza ukawa unaelezea haya masomo ya afya ya kutumia vitu vya asili ambavyo tunavyo, watu wakazani ni vya gharama. Hii tende inauzwa shilingi 500 tu, na ukienda sehemu yoyote tu unaipata, Kariakoo sana sana. Pakiti kama hii shilingi 500. Lakini maziwa unaweza ukanunua kwa shilingi 1000 au kwa shilingi 500 pia. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinaweza kikawa kinagharimu shilingi 1500 tu, lakini ni tiba ambayo inaweza ikakusaidia. Sasa nikianza labda na tende na pamoja na maziwa, mchanganyiko wake unasaidia sana wale watu ambao wanakuwa na matatizo ya kukosa hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo wewe kama unapitia changamoto ya kuwa hauna hamu ya tendo la ndoa, unaweza ukawa unafanya huu mchanganyiko ambao nitaenda kuuelezea. Lakini mbali na hapo, hivi ni vitu ambavyo vinaongeza protein na wingi wa manii. Kwa hiyo endapo utaanza kuwa unavitumia, kwanza kabisa unaongeza sperm za kutosha, lakini pia inasaidia katika masuala ya nguvu za kiume na kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Sasa unatumia kwa namna gani? Unachotakiwa kufanya, unachukua hizi tende. Unachukua hizi tende, na ninatambua kwamba saa zingine kuandaa juisi ya tende huwa ni gharama au ina cost muda mwingi. Unaweza ukakuta kwamba unatakiwa uchukue hizi tende, uziweke kwenye maji, uziloweke, halafu zilainike, alafu ndo uanze kuziblend kwa kutumia blender. Sasa kuna njia nyingine ambayo ni rahisi. Unachukua hizi tende, unachanganya kwenye maziwa yako namna hii. Unachanganya kwenye maziwa yako namna hii, unaziweka kwenye maziwa kwa makadirio, na inategemea utakuwa umetumia bilauri kubwa kiasi gani. Kwa hiyo unachanganya kwa staili kama hii tende zako. Unaweza ukakadiria labda kiasi hiki, kikawa kinatosha. Na baada ya kuchanganya, unachotakiwa kufanya unasubiria. Na hakikisha hii tiba unapoiandaa uitumie katika siku moja. Yaani usisubirie sana. Unajua ile kwamba eti mtu unaandaa alafu unaweka kwenye fridge unakuja kuitumia kesho. Hapana. Unaitumia siku hiyo, yaani isizidi sana sana masaa 12. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya, ukishachanganya kwa staili kama hii, unaweza ukasubiria kwa dakika kama 20 au nusu saa hivi hivi, mchanganyiko ukiwa hivi. Alafu baada ya hapo ndo unaanza kutumia. Na unatumia kwa njia, kwa staili gani? Unatumia kwa kunywa haya maziwa, lakini pia unakuwa unatoa zile mbegu zake zitende, yani unakuwa unatoa hizi tende unakula na huku ukinywa maziwa yako. Ni tiba nzuri sana ambayo inaweza ikaleta matokeo makubwa sana. Kuna watu ambao wana upungufu wa nguvu za kiume kwa sababu unajua swala la nguvu za kiume ni topic pana sana. Mwingine inaweza ikawa ni kwa sababu ya magonjwa, mwingine inaweza ikawa ni kwa sababu ya msongo wa mawazo, mwingine inaweza ikawa ni kwa sababu ya upungufu wa manii. Yaani nguvu anazo lakini ana upungufu wa manii. Kwa hiyo hii ni tiba nzuri sana, unakuwa unaitumia kwa kadiri uwezavyo. Na kwa sababu ni lishe, basi haina shida yoyote. Unaitumia kwa kadiri uwezavyo. Ukiweza kutumia kila siku, ukiweza kutumia kwa wiki hata mara tatu, ukiweza kutumia mwezi mzima, haina shida, kwa sababu inaleta afya na inaimarisha mfumo mzima wa nguvu za kiume na itakusaidia sana. Utanipa matokeo yake. Karibu sana na tumia hii. Tukutane tena kwenye topic nyingine ambayo nitaiandaa juu ya kutumia tiba asili ambazo zinaweza kukusaidia kuwa na nguvu za kiume imara. Asanteni na tukutane siku nyingine.